Kwa leo kwanza napenda kuchambua mechi hii ya Simba vs RSB Berkane kutoka Morocco katika vipengele vinne. Kipengele cha kwanza ni upande wa makocha pande zote mbili. Upande wa Pablo Francos anajua kwamba anataka ashinde mechi. Kwa hiyo na anajua pia mzee Florence IBENGE anayekuja akiwa ni coach wa RSB Berkane hatashinda na hajazoea kushinda katika uwanja wa Mkapa. Upande wa Florence IBENGE, yeye anajua kwamba ameshacheza mechi 5 tayari na Simba na ameshinda 2 na kuweza kufungwa 3, moja akiwa na RSB Berkane. Kwa hiyo kwa uwanja huu wa Mkapa hajawahi kupata point 3, mara mwisho aliondoka na 4-1 akiwa amefungwa. Lakini pia kipengele cha pili ningependa kuchambua hii mechi kwa upande wa timu zote mbili. Upande wa RSB Berkane tunaona katika Botola League, ligi kuu ya Morocco, wakiwa wamecheza mechi 20, wamefungwa goli 18, wamefunga goli 22 na kufungwa goli 18. Kwa maana hiyo attacking line ya Berkane iko vizuri, wanashambulia vizuri, wanafunga, lakini pia back line yao ni mbovu, wanaruhusu magoli mengi. Kwa mechi ya leo tunajua mara nyingi timu zinazotoka ukanda wa UNAF hawapendi kuruhusu magoli mengi wakiwa ugenini. Watakuja na ile falsafa inaitwa low blocking system kwa maana kucheza kwa kukaba na kushambulia kwa kushtukiza. Kwa maana hiyo ni ngumu sana kuona wanaruhusu magoli mengi na watacheza sana hasa dakika 25 za mwanzo. Baada ya hapo upepo utakuwa umekata. Kwa jinsi hivyo sasa tunaona hata mechi iliyopita tukiwa kwao ndani ya dakika chache tu walitufunga goli 2, tena zote ni goli za set pieces, ikiwemo na kona ambayo ilisababishwa na Gibson Mwinuke. Kwa kona 15 walizopiga walipata goli 1. Walipiga pasi nyingi sana, pasi 480 na kitu, huku 415 zikiwa ndo accuracy zaidi ya 80% na. Kwa hiyo mipira yao wanayoicheza mipira ya juu kutumia mawinga kama Lukisinda alivyo na spidi, Shadrack Lukombe mwenye spidi, Adama Ba akiwa na spidi. Tunajua huku nyumbani watacheza kwa falsafa ya kukaba. Hamna Mwarabu yeyote ametoka za ukanda wa UNAF wakaja hapa kwa Mkapa wakapata ushindi kwa miaka michache ya hivi karibuni. Natarajia ushindi kwa Simba. Niende upande wa Simba sasa. Golini tutamwona Manula, back four ni ile ile, Makapombe, Shabalala, pia na Inonga Baka pamoja na Onyango. Katikati sasa yawezekana kaanza Lwanga akiwa na Mzamiru Yassin, kwa maana wote wawili wamekuwa na communication nzuri ya hivi karibuni. Alafu upande wa kulia akamtumia Sako akisaidiana na Shomari Kapombe. Kwa siku hizi hivi karibuni wamekuwa na communication nzuri pia, pattern nzuri kati ya Pape Sakho pamoja na Shomari Kapombe. Upande wa kushoto natarajia Shabalala akipanda basi atakuwa pia na eza Kibu Dennis au Peter Banda, lakini Peter Banda yawezekana asimwanzishe, akamwanzisha Kibu Dennis kwa maana ya physique. Physical appearance ya wachezaji wengi wa RSB Berkane, miili mikubwa, wana spidi, wanapenda kukimbia. Sasa anaweza akamweka huko upande huo Kibu Dennis ili kusaidia pia kupunguza spidi ya Tuisila Kisinda. Na sasa hivi ashajua Shabalala kwamba anacheza mpira wa Kiafrika tunaita muntu kumuntu, wazungu wanasema man to man marking. Kwa maana hiyo Shabalala atacheza mpira wa kumkaba na kumwangalia Kisinda akisaidiwa either na Kibu Dennis au Peter Banda. Peter Banda hana accuracy nzuri sana. Hata mpira iliyopita tumeona mpira ya chini amepokea 4 mechi iliyopita, akapoteza 3 akapata 1. Kwa hiyo natarajia pia kuona kocha akifanya hivi, kumwanzisha Kibu Dennis au kumwanzisha Morrison na Bwalya katikati. Kama atamwanzisha Bwalya kwa maana double pivot ya Mzamiru Yassin na Lwanga, au double pivot ya Mkude na Kanuti. Lwanga na Bwalya akisimama mbele akitengeneza equilateral triangle, ataswitch juu Kapombe akipanda, Mzamiru Yassin ataswitch kuziba nafasi. Kwa maana hiyo ningefurahi zaidi kuona anacheza mpira huo kwa spidi haraka sana, wakitegemea Waarabu watachoka dakika 25 na kuweza kutafuta kuwa na mashambulizi ya kasi, kutafuta magoli haraka haraka. Ningefurahi pia nikiona kama Kagere ataassist au atafunga, kwa sababu msimu uliopita Champions League kupata nafasi nzuri ya kuweza kushinda. Upande wa tatu nichambue mechi kwa upande wa ukanda wa kijiografia wa huku. Nishasema kwamba kwa miaka hivi ya karibuni hamna timu imetoka ukanda wa UNAF ikaja hapa kwa Mkapa ikapata point 3. Lakini pia na hali ya hewa iliyopo hapa, joto lake, mechi inachezwa mchana saa 10, kwao tulienda usiku, walituchezesha usiku kwenye baridi kali, huko wanakuja kwenye joto, kwa watarajia kufungwa. Kwa upande wa